Naibu Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga waliendeleza vita vya maneno baina yao, Odinga akimkosoa naibu rais kwa matamshi yaliyokashifu idara ya upelelezi wa jinai, akisema idara hiyo ipatiwe nafasi ya kufanya uchunguzi wake na kuwanasa wanaofuja mali ya umma.
We have mobilized resources and enabled the DCI, EACC, the DPP, which are independent professional organizations, to carry out that war. And they have our tacit and solid commitment.
Ruto naye akisisitiza kuwa vita dhidi ya ufisadi havitashindwa ikiwa wanasiasa watavitumia kuwapiga wanaoshindana nao.
Kuna wengine wako na njama ya kisiasa kutumia ufisadi kuhujumu mipango yetu ya serikali, kuandika mambo yasiyo ya kweli kwa magazeti. Badala ya kupeleka mambo kotini, wanapeleka kwa magazeti ili wale wanaosaidiana na sisi kuendesha hiyo miradi watoroke, hiyo miradi ikwame, ndio serikali ya Jubilee ionekane haijafanya kazi yoyote na kazi yake tu ni kufanya ufisadi.
Ruto alikuwa kaunti ya Nyeri pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi, wote wakishinikiza serikali kuu kuhakikisha vita dhidi ya ufisadi vinaimarishwa na wanaopatikana na kosa la kuvuna pale hawakupanda wanachukuliwa hatua.
We should not point fingers to corruption. Hapo mimi natofautiana na yeye, because without the whistleblowers, the time has come now when we must slay this ghost of corruption.
Bishop amesema tuvuke kutoka kwa handshake mpaka kwa heartshake, lakini hapo katikati alisahau kuna handcuffs.
Don't be intimidated. Hata kama ni ndugu yako, weka ndani. Hata kama ni nani, weka ndani.
Wandani wa naibu rais wakimwelekezea kidole cha lawama Odinga, wakimsuta kwa kutomheshimu naibu rais,
Tunataka aheshimu mwenzake kwa vile wako kwa ofisi, alishindwa na kura na akapewa kazi, afanye kazi ile ambayo alipewa.
huku wanasiasa wakipimana nguvu kwa cheche za maneno. Wakenya wangali wanasubiri kuona ikiwa wale waliotajwa katika kashfa mbalimbali watachukuliwa hatua na kulazimishwa kurudisha mali waliopora. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.